Mamlaka ya bandari nchini imesema kuwa wamebaini bandari bubu 653 nchi nzima na tayari wameweza kurasimisha bandari 20, huku utaratibu ukiendelea kurasimisha bandari bubu nyingine ili kudhibiti vitendo vya uingiaji wa mizigo kwa njia ya magendo na kuimarisha usalama katika maeneo ya bandari. Hayo yamesemwa na mtendaji mkuu wa TPA Eric Hamis wakati wa ziara kamati ya Bunge uwekezaji mitaji ya umma PAC ambayo imetembelea bandari ya Tanga ili kujionea utekelezaji wa miradi wa maboresho ya bandari hiyo. Upande wa kamati ya kudumu ya Bunge uwekezaji na mitaji ya umma PAC imesema kuwa maboresho yanayoendelea katika bandari mbalimbali nchini yataweza kuimarisha utendaji kazi na ukuaji wa uchumi wa nchi. Frank Godfrey, AyoTV.
Nilieleza tumebaini bandari bubu 653 ambazo inabidi tuzibinafsishe, na tunaenda kwa awamu. Tumeshaanza na hizo 20 ambazo nilizitaja, na baada ya hizo tutachukua tena awamu nyingine, lakini tunafanya kazi kwa uangalifu sana na kushirikiana na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo urasimishaji wa bandari bado unaendelea, kwa sababu tunaamini tukiwa na bandari rasmi tutaongeza mapato ya serikali, lakini pia tutaepusha matukio mengi ya uhalifu ambayo yanafanyika kwenye bandari bubu. Lakini pia tukirasimisha zile bandari bubu zitaleta maendeleo makubwa sana kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tunaendelea, ni zoezi endelevu na sasa hivi kama nilivyowaambia 20 tayari tumesharasimisha katika hizo 600 na tunaendelea na hadi utakapokamilika kwa 100%, hii bandari itakuwa na uwezo wa kuhudumia tani milioni 3 kutoka tani 750,000 za sasa hivi. Lakini pia itapunguza sana gharama za usafirishaji. Kama unavyojua sasa hivi meli zinaishia mita 200 kutoka kwenye gati. Kuna gharama ya kupakua tena mzigo na kuingiza kwenye mabaji na kuleta huku kwenye magati. Kwa hiyo gharama nayo itaondoka. Kwa hiyo tunaona kabisa gharama zitashuka baada ya huu ujenzi kukamilika. Na tutavutia sana sana wateja wetu. Sasa hivi tu ambapo bado tuna gharama kubwa, lakini tuna soko la Rwanda tunalihudumia hapa. Malighafi za viwanda vya simenti vinapita hapa. Lakini tunaona mikoa ya kaskazini pia mizigo inapitia huko. Sasa pamoja na hizi gharama bado mizigo inapita. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutakapokamilisha hii bandari itapunguza sana msongamano wa Dar es Salaam, kwa sababu kutakuwa na uwezo wa meli 3 kuhudumiwa kwa wakati mmoja kutegemeana na ukubwa wa meli 2 mpaka 3 kuhudumiwa kwa wakati mmoja, na kwa sababu tuna vifaa vya kisasa basi hata upakuaji na upakiaji utakuwa wa haraka, hivyo kuweza kusaidia pia bandari ya Dar es Salaam na kuchangia pia katika uchumi wa taifa kwa bandari zote. Kwa hiyo tunataka bandari zetu zote za kwenye bahari kuu ya Hindi zitumike ipasavyo. Bandari ya Mtwara mmeona imeshaanza kutumika baada ya kukamilika. Haijawahi kutokea bandari ya Mtwara ikahudumia mizigo mikubwa kama inavyohudumia sasa hivi. Hii yote ni baada ya kukamilika sasa. Tumeanza kuona meli kubwa ambazo zinakuja kuchukua makaa ya mawe pale mpaka tani 60,000 zimeanza kuja Mtwara. Ni kwa sababu ya uwekezaji uliofanywa na serikali ya awamu ya 6. Na baada ya hapo sasa tumeona pia Dar es Salaam pia baada ya kukamilika pia ule uboreshaji uliokuwa umefanyika, tunaona meli kubwa zinakuja. Tunaanza kupokea sasa kopa kutoka Zambia na DRC na tunazisafirisha. Lakini tunaona sasa na bandari ya Tanga ikianza mwanga kuonekana mwanga hata sasa hivi kabla haijakamilika. Kwa hiyo itakapokamilika hizi bandari tatu zitafanya kazi kubwa sana na hivyo kuongeza shehena ya mizigo na mapato ya serikali.
Sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inatekeleza mradi mkubwa hapa wa upanuzi wa bandari una thamani ya shilingi bilioni 429.1, na huo mradi una awamu mbili. Awamu ya kwanza ni ya uchimbaji. Mtafahamu bandari ya Tanga ilikuwa meli zinasimama mbali, alafu baji zinaanza kuchukua mzigo zinaleta hapa bandarini. Sasa kuna kuchimba kina kutoka kile mita 3 ambayo inatumiwa na meli ndogo mpaka mita 13. Kazi hiyo imefanyika, kuna korido imechimbwa. Kule ina upana wa mita 134 na hapa meli zinapogeuzia ina upana wa mita 800 ili meli zigeuze. Radius ya mita 400 kuna na upana wa mita 800. Sasa awamu ya pili thamani ya huo mradi ni bilioni 172.3. Sasa awamu ya pili ni ujengaji wa gati. Hizi unazoona mita 450 sasa zinajengwa 450 mbele yake, ambayo thamani yake ni bilioni 256.8 kutoka kwenye zile bilioni 429.1. Ukitoa ile 172.3 unapata 256.8. Kazi ambayo inafanyika sasa kujenga gati za mita 450.
Gati hizi ule upande wa Dar es Salaam itakuwa na upana wa mita 192, huu upande wa juu wa Mombasa utakuwa na upana wa mita 50. Ndio kazi inayoendelea. Sasa kazi hizi zikamilika zitaboresha sana uwezo wa bandari ambao kwa sasa inahudumia tani 750,000. Ikamilika upanuzi huu itakuwa na uwezo kufanya mara 4 zaidi kama tani milioni 3. Na bandari hii mnafahamu inahudumia kaskazini, Kilimanjaro, Manyara, Arusha, lakini nchi ya Rwanda inashusha malighafi za viwanda vya simenti hapa, lakini inaweza kuhudumia Kongo, Zambia na maeneo mengine. Kwa kwanza kupongeza sana uongozi wa bandari, mnafanya kazi nzuri. Lakini la pili kupongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi hii, maana bandari ndio inajenga uchumi. Pesa hizi zinazowekezwa hapa zitarudi kupitia kazi inayofanyika kwenye bandari hii. Lakini hayo ni makubwa, lakini kuna mambo madogo matatu yanafanyika. Moja, bandari hii inatekeleza ile bandari ya Chongoleani ambayo itatumika kusafirisha mafuta ghafi toka Uganda. Kazi inafanyika tayari, eneo lilishapatikana na ujenzi utaanza na fidia imeshalipwa na bandari ya Tanzania, maana mamlaka bandari ya TPA. Na kazi ya pili kuna ukarabati wa maghala matatu yamekarabatiwa na maeneo mbalimbali ya bandari kwa thamani ya jumla ya shilingi bilioni 4.85 ambapo kazi imekamilika. Eneo la tatu ni ujenzi wa jet. Kuna jet ya kushushia mafuta ambayo ina bomba tatu, bomba la diesel, bomba la petroli na mafuta ya ndege ya upenyo wa inchi 12 na mita ya kupima mita tani za ujazo 520 kwa saa. Kazi hiyo imekamilika na sasa kwenye commissioning. Sasa kazi hizi zikifanyika kwa pamoja zitakuza uwezo wa